Inakaa ni jambo la muhimu.
Ndio. Hivi karibuni jaji mkuu atatangaza kustaafu kwake, na anayetarajiwa kuchukua hicho kiti ni Jaji Jonathan Onoka.
Tangu sisi hao paja.
Jamani, mimi naonea wivu eh.
Nahisi unataka tumwangamize. Samahani Jaji Onoka.
Ah, hizo tu Baba Stacy, tuko kotini.
Hizi hapa ni milioni 2. Zingine mbili baada ya kazi. Una miezi 2 ya kufanyia kazi.
Naweza kusaidia?
Unajua mambo ya magari? Jamani, sasa nimefanya nini?
Ni nini kinaendelea hapa?
Wacha nikueleze basi dada. Mwanaume huyu anajaribu kutapeli.
Tuhusishe kwenye huo mpango. Maana ni wiki 3 sasa na hakuna lolote la maana tunaloliona.
Lazima tumrudishe Eddie.
Sahau hilo. Lazima abebe msalaba wake.
Sasa nani mwingine atafanya hii kazi? Nani ana ujuzi kuliko Eddie?
Hebu nikuulize na huu musti. Mbona upuzi wako inafaa kuchukua hiyo?
Naona umeweza kuleta mchezo kama mpenzi wako. Wao walikuwa nafikiri sijui kama nyinyi ni wapenzi. Hata kipofu anaweza jua kuwa nyinyi wawili ni wapenzi.
Stacy!
Tusiharibiane kazi. Tuheshimiane tafadhali. Sawa sawa.
Ukijaribu kunikujia utaishia pazuri. Utapeli.
Hofu.
Unajua bwana, usipokuwa na kazi hii akili yako huwa inadumaa.
Musa mwana wa Kidiki muuza duka.
Rudi nyumbani sasa hivi, sasa hivi.
Sisi ongea nawe sasa, nitakupigia baadaye.
Mashallah, umbe mapaka za jirani aisee.
Kujua kwamba wewe ndiye mtoto wa kipekee anayetegemewa kwa familia isiyojiweza yaweza kukuopesha na pia kuleta changamoto.
Itabidi tutulie kidogo kibiashara hadi mambo yapoe.
Unamaanisha nini? Namaanisha kutoka leo utakuwa unalipia unga kama wale wateja wengine.
Walitupangia hawa.
Sidhani unaweza hii kazi. Ukae hata kama mtu anajua kuendesha gari.
Uweze kuwa ulikosea wakati wa kusoma ramani.
Unaniita mimi mjinga? Niweke pesa yangu milioni 5 pale ambaye sijui.
Oh, asante sana by the way, nipate ile kazi.
Wewe ni mjinga sana.
Je, nikiwakosea wazazi?
Mimi sijui chochote, sijui nikwambie nini.
Je, nisipofanikiwa kimaisha, wazazi watakidhi maslahi yao?
Asante mwanangu. Ah, kwema. Vipi kazi?
Maswali mengi hukujia akilini wakati yote yanayokuzingira yanakukumbusha ufukara maishani mwako. Heri maisha tunayoishi kwa ndoto.